Nasoro Kapama, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Ah, niko vizuri, za kwako?
Tunamshukuru Mungu fresh.
Pole na mazoezi bwana.
Ah, tushapoa ndo heka zenyewe hizo. Tushazizoea.
Leo hali ya hewa kidogo inaruhusu eh?
Ah, tuseme kidogo kwa sababu tunaingia kama tuna siku ya tatu leo. Kwa hiyo tushazoea kule kwetu mvua mvua nyingi. Da hapa tunafika jua kali sana.
Kwa hali ya hewa kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwa sio rafiki.
Hamna, kwa sababu tushazoea, lakini kwa siku mbili hizi tumekuta jua kali. Tutaishi nalo hivyo hivyo.
Wewe ni mchezaji ambaye ume experience maisha ya vilabu tofauti, Mtibwa Sugar, Coastal Union, Simba, lakini Kagera. Unaweza kutuambia utofauti wa maisha ya timu zote ambazo umeweza kupita?
Ya maisha, kila timu ina maisha yake na utofauti wa wachezaji, yani tuseme ubora pia ya, kila timu ina utofauti kabisa wa maisha.
Wapi ulikuwa na wakati mzuri sana katika vilabu vyote vinne?
Wakati mzuri nilikuwa nao Kagera kabla sijaondoka kwenda Simba. Nilikuwa na wakati mzuri.
Ulipokuwa Kagera mara ya kwanza kabla hujaenda Simba.
Ya, kabla sijaja Simba nilikuwa na wakati mzuri.
Na pressure ama changamoto imekaaje kiutofauti kati ya timu kubwa na timu ndogo?
Timu kubwa ina pressure. Kuanzia pressure ndani ya uwanja na nje ya uwanja kuna pressure kwa sababu zile timu kubwa zina mashabiki wengi. Afu muda wote inahitaji matokeo. Yaani tofauti ya matokeo hawezi kukuelewa na hata mwenyewe, kwa sababu ya upinzani wa zile timu mbili, labda tuseme upinzani wa timu tatu zile. Unakufanya unakuwa na pressure.
Kwa hiyo pengine unaweza kusema labda maandalizi ya timu yani ndogo na kubwa pia katika kuelekea mechi yanakuwa na utofauti.
Maandalizi yale yale, utofauti wa yani tuseme kama Kagera na Simba tukikutana au?
Yaani kipindi umecheza Simba, wakati Simba mnafanya mazoezi kwenda kucheza mechi, lakini pia wakati unacheza Kagera ama Mtibwa mnafanya mazoezi kwenda kucheza mechi. Ni wapi mnakuwa na maandalizi au mazoezi magumu zaidi?
Timu ndogo hizi zinakuwa na maandalizi makubwa, kwa sababu tunaenda kukutana labda tuseme kama mechi hii tunaenda kucheza ya kesho. Maandalizi lazima yawe mazuri na makubwa kwa sababu tunaenda kukutana na timu nzuri, timu nzuri na timu kubwa. Kwa maandalizi yake lazima yawe makubwa na mazuri zaidi. Na utofauti wa ukiwa Simba maandalizi pia ni ya kwa hivyo hivyo, lakini yanakuwa ya pressure kidogo kwa sababu kule ndani ya uwanja na nje ya uwanja lazima yani matokeo yapatikane.
Nje ya uwanja yanakuwaje yani?
Mashabiki unajua ile mashabiki ukiangalia hivi watu wamekuja wale wanataka matokeo wale na wanataka performance nzuri.
Watu wanataka matokeo. Hawaelewi yani.
Hawezi kukuelewa hata kidogo.
Kapama, nakumbuka mechi ya kwanza kabisa ya ligi mlicheza dhidi ya Young Africans. Alafu ulikuwa man of the match. Goli la jioni jioni lile la Mzize. Hebu tuambie ulijisikiaje? Yaani mmefungwa na still umekuwa man of the match. Ulikionaje kiwango chako kwa siku ile?
Kwanza kwa hilo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulicheza na timu nzuri na timu kubwa. Na mpaka uwe man of the match kwa sandani mbele ya wachezaji wakubwa na wazuri, kuna juhudi au kuna kitu ambacho umekifanya. Kwanza hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na lile goli liliniuma kwa sababu tulikuwa tunaongozwa moja, kwa hiyo tulikuwa tunatafuta sisi nafasi ya kusawazisha. Kwa hiyo afu unakuja unafungwa goli la pili, kidogo inatukata na nguvu kidogo inakuwa inapungua kwa sababu ni dakika zenyewe zinakuwa zimebaki chache sana.